Hiyo pete.
Nipe hiyo pete, nipe.
Karobo, usivue hiyo pete tafadhali.
Karabo! Wewe tena. Mwanzo ulinikimbia, leo uko katika mabano na binti yangu, tena jinsia tofauti. Karobo,
Abe mama.
mara ngapi nimekukataza kucheza na watoto wa kiume?
Mara nyingi.
Wewe iwe mwanzo na mwisho, kaa mbali na binti yangu.
Ina maana ndo nimefeli kabisa kupata pete? Hapana, sio kweli. Hapa nimekurupuka. Lazima niipate ile pete, kwa sababu nisipoipata nitahatarisha maisha yangu, lakini hata kazi yangu nitaipoteza. Sasa kazi ndo inaanza.
Nyie watu wawili mna kiu sana ya kuwa matajiri. Sasa huu ni wakati wenu, mnaenda kuwa matajiri. Nendeni mpaka kwa Baba Karobo. Pale chini kwenye lile tenki la maji kuna tofali, na kwenye lile tofali kuna pete. Kinachotakiwa, mnatakiwa muende mpaka pale kwenye lile tofali, kisha mtainama kwa pamoja kuiokota ile pete. Baada ya kuishika tu kwa pamoja, hapo hapo nyuma yenu litatokea begi ambalo limejaa pesa. Kisha mtachukua hilo begi, mtaondoka nalo. Aya, ondokeni. Nyie mlijifanya wajanja kumfanya Baba Karobo awe kilema. Sasa ni muda wenu, mnaenda kuteketea.
Sasa Pastor, what do you think? Hii pete itakuwa wapi?
Kwa mujibu wa maelezo, na nikumbuka maelekezo vizuri, alisema kwenye tenki, alafu kwa chini kuna jiwe.
Kwenye sinki kwa chini kuna jiwe. Eh?
Itakuwa maeneo haya haya, haiwezi kuwa mbali.
Hebu tucheke. Wow.
Hii ndo maana halisi ya utajiri. Hebu angalia inavyong'aa.
Hii gold kabisa. Yaani ni utajiri unajionyesha kabisa mapema.
Sasa nitakaa katika hii pete hadi pale Baba Karobo atakapopona.
Hii pete yangu hii imefikaje fikaje? Haya.
Lemi, mimi nakupenda, siwezi kuishi bila upendo wako.
Sikiliza wewe, unavyozidi kuja hapa kila siku ndio mwanzo wa kuniharibia, na mimi sitaki kabisa uniharibie kisa huo upuzi wako. Sijui unanielewa?
Mimi niko tayari kukosana na rafiki yangu kwa sababu yako wewe, na kama akikukataa mimi nitakuchukua na tutaishi pamoja. Mkatae kabla yeye hajakukataa.
Ishia hapo hapo. Wewe mtu gani usijue kukataliwa?
Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi kweli anaumiza. Haya mapenzi kuna watu anawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi mtu poradhi ateke ya makua.
Nakufurahia sana mpenzi wangu, na ndio maana nafurahi sana nikiwa na wewe. Acha niende nikaliangalia ile liboya, maana najua nitakuwa hata alijaa. Lakini ukumbuke jambo letu likifanikiwa, tusiache kumsaidia kakaangu, na unajua kabisa kakaangu ni mlemavu na sipendi kumuona katika hali kama ile, na ndio maana nimeamua kuachana na lile boya, niwe na wewe mtu mwenye pesa ambaye unaweza ukamsaidia kakaangu, kwa sababu kwenye familia yetu tupo wawili tu, mimi pamoja na yeye, na ninapokuwa nashindwa kumsaidia moyo wangu unaniuma kabisa, naona hadi aibu
Ondoa shaka. Isitoshe mimi pia Baba Karobo namfahamu. Kwa hiyo nina imani nitafanikiwa jambo lako.
kweli,
Ndiyo mrembo.
na ndio maana nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Acha basi mimi niwahi.
Okay, fine. Take care.
Haya, haya, bye.
Ah.
Huyu mwanaume ameenda wapi? Mbona sio kawaida yake mpaka sasa hivi awe hajarudi nyumbani? Sema atajua yeye mwenyewe, mi hata nihusu.
Mume wangu, ulikuwa wapi?
Nimeamua kuikataa dharau. Nilikuwa ulipokuwa wewe.
Nilipokuwa mimi wapi?
Fashion, sinaongea na wewe. Ina maana hunisikii au? Mume wangu, tabia gani hiyo umeianza? Mbona haukuwa hivyo? Yaani mimi nakuongelesha, umekaa kimya, haunijibu chochote. Yaani ni kwamba haunisikii au? Fashion.
Sikia nikwambie Kizibo. Unajua usinione mimi mjinga. Mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria wewe. Sikia nikwambie. Mimi ni kama umeme tu. Nisipokuwepo shtuka, nikiwepo shangilia.
Baba,
Naam.
nikwambie kitu.
Kitu gani tena? Niambie.
Yule rafiki yangu yule Kisoda amesafiri, ameenda kijijini kwa bibi yake. Amesema hivi, kilichompeleka kijijini ni kumuuliza bibi yake jinsi ya kuingia kwenye ule msitu wa kale, maana amesema bibi yake ana uwezo na atatusaidia. Kiukweli baba, mimi nataka siku moja uje kusimama tena, maana kiu yangu wewe upone, na ukipona baba nitafurahi. Alafu usichokijua, Kisoda ni rafiki yangu mzuri tu, nampenda kwa sasa.
Huyo Kisoda anaonekana mtu mwema sana kwako mwanangu, na imani kupitia yeye anaweza akatusaidia, na anaonekana anakupenda kama unavyoniambia, mpaka ameamua kwenda kijijini kwa bibi yake kwa sababu yako ili amtibie babako. Usimwache, sawa?
Sawa baba, nimefurahi hivyo tabasamu. Na kingine baba, nitapambana mpaka upone. Nikiwa na rafiki yangu Kisoda, hakuna kitu kitakachoharibika.
Wow, nimefurahi kusikia hivyo mwanangu. Njoo.
Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.
Wazee, kazi imekuwa ngumu sana kwangu, na ndio maana nimewaita ili muweze kunisaidia, kwa sababu naona nikizembea hata mimi nitateketea. Naomba mnisaidie wazee, nahitaji sana hiyo pete ili niweze kuipata na niweze kuweka mambo yangu sawa.
Ni ngumu sana kuipata hiyo pete, ila ukiipata utakuwa na nguvu kubwa sana na utaweza kumdhibiti adui yako.
Sawa. Sasa mtanisaidiaje ili niweze kuipata hiyo pete?
Sina msaada wowote kwa sasa, ila ondoa shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Wewe ni kijana wetu, tutafanya juu chini tukusaidie.
Kwa hiyo leo hujaenda shule?
Ndio, sijaenda shule because it's Sunday.
Uko darasa la ngapi Joani?
Middle class.
Inavyoonekana Joani unajua Kiingereza eh?
Ndio, Kiingereza najua.
Wow. Can you count your numbers?
Yes.
Count.
1, 2, 3, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Good, good, good. Clap hands for you. Ese una
Naona umeamua kucheza na watoto sasa. Nyumbani kwangu kumegeuka kuwa nasari sasa. Alafu nimekumbuka na ujumbe wako.
Makarobo. Mimi mtoto. Watoto wana uwezo mkubwa wa kutunza mambo yanayoendelea. Unataka nikapate aibu. Sasa Joani, wewe nenda nyumbani, utarudi baadaye tuongee, sawa?
Sawa Baba Karobo, mimi naenda ila nitarudi kesho.
Aya basi hiyo kesho, sawa? Ulitaka ulopoke mbele ya mtoto. Mtoto ana uwezo mkubwa wa kukariri jambo linaloendelea. Na wewe una dogo, utaanza kunilopokea hapo madhaifu yangu, mtoto akatangaze huko. Nafikiri mimi sura yangu itaweka wapi? Aya, nina kesi gani?
Mume wangu, una kesi kubwa sana. Inasemekana wafanyakazi wenzio wamepotea. Na inasemekana wewe ndio sababu.
Mimi ni sababu kivipi? Na siku zote ninashinda hapa nyumbani. Labda wamepotea kwenye mizunguko yao. Mimi nahusika vipi kwenye upotevu wao? Mimi ni kilema na muda wote nashinda nyumbani. Ili niweze kutoka, ni lazima awepo mtu wa kulipa sapoti. Sasa nimewezaje kwenda ofisini na kuwapoteza wafanyakazi wenzangu? Mama Karobo, hata kama unanichukia, sio hivyo. Hiyo ni roho mbaya iliyopitiliza. Mimi ni mume wako. Jambo ambalo linakufanya wewe unichukie, yapo hata mema niliyoyafanya. Kwa nini usiyakumbuke hayo na ukanionea huruma hata siku moja? Nipo kwenye kiti naozea hapa, lakini ndo kwanza unaniumiza na matukio. Bana, kama wamepotea mimi hainihusu.
Wewe chukulia kawaida. Yaani mimi nakwambia mambo ya msingi, wewe unapuuzia. Sasa ngoje matatizo yakukute. Mimi sitohusika.
Odi. Bila shaka wewe ni Baba Karobo, si ndio? Kuna baadhi ya wafanyakazi wenzako wamepotea, inasemekana wewe umeshiriki, na inasemekana ulikuwa na ugomvi nao kwa muda mrefu. Kwa sababu hiyo, wewe ndio unahusika kwa jambo hili. Sasa kubidi ushirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha tunampata mtekaji.
Ni sawa, mavazi yako yanadhihirisha kuwa wewe ni askari polisi, na sio vyema kuongea hichi nachotaka kukiongea. Afande, tazama maisha yangu, kisha tazama jinsi nilivyo. Baada ya kugundua kitu, nitakupa bonge la tusi.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema, na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena.
Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.